Kama ulivyosema, ilani hii ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa na haya yote yanayofanyika leo. Nikupongeze sana. Lakini pili, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Rungwe, Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni shahidi. Mheshimiwa mbunge akiwa bungeni anaongelea sana kuhusu swala la wakulima, wakulima wa parachichi, wakulima wa chai, wakulima wa kahawa pamoja na mazao mengine mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu anaongea hayo kwa sababu ametumwa na wananchi, lakini yapo katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Mheshimiwa mbunge, sisi hatuna zaidi ya kukulipa, tunaendelea kukuombea, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kutoa ushirikiano na wewe, lakini kwa kutoa ushirikiano mkubwa sana na madiwani. Na yeye kauli mbiu yake anataka wananchi wa wilaya ya Rungwe kupitia AMCOS hizi na wananchi mbalimbali ambao wanadili sana na kilimo kwamba wakapate huduma stahiki ili tufikie uchumi wa juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kukuunga mkono wewe kama kamisa wetu, lakini mkuu wa wilaya hii, kwa sababu umekuwa ni chachu ya maendeleo ukishirikiana na mheshimiwa mbunge, ukishirikiana na mheshimiwa madiwani, lakini ukipata maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa na mheshimiwa rais. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana wanarungwe. Hatuna sababu ya kusema maneno mengi, lakini tunaona kazi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi kwa kupitia serikali hii yake. Tunaomba tu muendelee kutunga mkono na sisi tuko nyuma yenu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana. Asante sana.